Wanajitahidi kufanya ibada nyingi za usiku na mchana, kubwa na ndogo, kwa watu wazima wanaume, kwa watu wazima wanawake, kwa vijana. Jambo la kheri tunalikimbilia sana, lakini tatizo katika kheri hizo na katika harakati hiyo, mimi niligundua kwamba tuna tatizo la kukosa adabu na heshima na nidhamu. Ukosekanaji wa adabu, ukosekanaji wa nidhamu, ukosekanaji wa heshima umesababisha mema yote tunayoyafanya yanakuwa.
Kwa hivyo ndugu maovu.
Yangu Muislamu, Uislamu ni nini? Uislamu ni adabu. Uislamu ni adabu. Uislamu ni heshima. Uislamu ni nidhamu. Uislamu ni kuwa na adabu. Ujitambue popote pale utakapokuwa, ujitambue, ujielewe. Ukiwa na watu wawili watatu, kwanza jitambue ndani ya hawa watu, mimi ni nani? Mimi mkubwa au mdogo? Mimi kiongozi au anayeongozwa? Mimi mtawala au mtawaliwa? Mimi nani? Mimi nani? Jitambue. Adabu, heshima. Kuwa na heshima ndiyo Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamuokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee asiyekuwa na mshirika, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba watukufu wa Mtume Muhammadi na Waislamu wote watakayemwamini mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake sote atuweke miongoni mwao. Wapendwa kwa ajili ya Allah, bila shaka nausia nafsi yangu na pia nawahusieni tumche Allah tabaraka wa taala, tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuzifuate sheria za Allah, tuache makatazo yake, na tushikamane na mwongozo aliyotuongoza kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Islam, hotuba yetu ya leo ni hotuba ambayo nitakuomba sana kwa ajili ya Allah, jaribu uipeleke kimungumungu, Jaribu uipeleke kidini, usiipeleke unapotaka wewe. Usende ukaitafsiri unavyotaka wewe. Jaribu uitafsiri sawa na matakwa ya Allah na matakwa ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tutapata faida badala ya hasara, tutapata amani badala ya tatizo, tutapata usalama na utulivu. Hotuba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, nitakuomba kwa ajili ya Allah utege masikio vizuri. Nitakuomba kwa ajili ya Allah unisikilize. Nitakuomba kwa ajili ya Allah uitafakari, kwa kuwa Allah amekupa macho uitazame na utazame mifano. Kwa kuwa Allah amekupa masikio uisikilize na uwasikilize wenye kusema na uwasikilize wenye kutamka. Kwa kuwa Allah amekupa akili, nitakuomba kwa ajili ya Allah hotuba hii uiweke kunako mizani ya akili, kisha macho yako yaangalie, masikio yako yasikie, kisha ujungue. Baada ya kujungua, utafute la busara, uchukue uamuzi sawa na yale uliyoyasikia, uchukue uamuzi sawa na yale unayoyaona, uchukue uamuzi sawa na yale unayoyasikia. Waislamu, anwani ya hutuba yetu: adabu, heshima, nidhamu. Adabu na heshima na nidhamu. Baada ya kuutazama mujtamaa wetu, baada ya kuchunguza kuwatazama Waislamu, kuna kile mimi binafsi nilikigundua, nikaona kwamba Waislamu wanafanya kheri nyingi, Waislamu wanajitahidi kufanya ibada nyingi za usiku na mchana, kubwa na ndogo, kwa watu wazima wanaume, kwa watu wazima wanawake, kwa vijana. Jambo la kheri tunalikimbilia sana, lakini tatizo katika kheri hizo na katika harakati hiyo, mimi niligundua kwamba tuna tatizo la kukosa adabu na heshima na nidhamu. Ukosekanaji wa adabu, ukosekanaji wa nidhamu, ukosekanaji wa heshima umesababisha mema yote tunayoyafanya yanakuwa maovu. Sura zetu wanayetutazama wanashindwa kututambua. Vitabu vyetu wanavisoma, wanatazama yanayoandikwa ndani ya vitabu, kisha wanatutazama sisi yale tunayoyatenda, wanashindwa kutuelewa na wanakuwa na mashaka na vitabu vyetu, sababu ya kukosa adabu na heshima na nidhamu. Ndugu zangu Waislamu, utanielewa kama utataka kunielewa. Leo jamii ya Kiislamu nchini kwetu, ukitazama mfumo wa maisha tunayoishi, tumeshindwa kuutambua Uislamu. Tuliposhindwa kuutambua Uislamu, tukashindwa kutambua ibada za Uislamu. Na tuliposhindwa kutambua ibada za Uislamu na malengo yake, tulijikuta tumo ndani ya Uislamu usiokuwa ule uliokuwa ndani ya kitabu. Tulijikuta tumo ndani ya Uislamu usiokuwa ule aliyeufundisha Mtume. Tumejikuta kwamba ibada tunazozifanya ni ibada zinazofanana na ibada za Uislamu, lakini sio ibada za Uislamu. Kwa sababu ya nini? Sababu ya nidhamu na utaratibu. Leo mtu yuko tayari, anachokisikia ndani ya akili yake ndicho anachokifanya. Anataka watu waishi sawa na matakwa yake, anataka watu waishi sawa na mfumo wake,
Anataka watu waishi sawa anavyofikiria yeye, watu waishi hivyo. Dini hapana, Qur'ani hapana, Sunna hapana. Anavyotaka yeye ndio anataka watu wote waishi hivyo. Uislamu aliyokuwa nao yeye ndiye anataka watu wote wawe na huyo Uislamu. Kwa hivyo Uislamu wa kuangaliwa ndani ya kitabu, leo Uislamu huu umekuwa inawezekana au haiwezekani? Je, maswahaba na Waislamu waliotangulia, na ukitazama leo jibu linakuja wale ni wa zamani? Hapana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni nini? Uislamu ni adabu. Uislamu ni adabu. Uislamu ni heshima. Uislamu ni nidhamu. Uislamu ni kuwa na adabu. Ujitambue popote pale utakapokuwa, ujitambue, ujielewe. Ukiwa na watu wawili watatu, kwanza jitambue ndani ya hawa watu, mimi ni nani? Mimi mkubwa au mdogo? Mimi kiongozi au anayeongozwa? Mimi mtawala au mtawaliwa? Mimi nani? Mimi nani? Jitambue. Adabu, heshima. Kuwa na heshima ndiyo Uislamu. Kuwa na aibu ndiyo Uislamu. Kujitambua ndiyo Uislamu. Nidhamu, kila kitu kuwa kunako nidhamu ndiyo Uislamu. Nani mwalimu wetu? Mwalimu wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukishindwa kumkamata huyu mheshimiwa kuwa mbele yako, umepotea. Kama wewe utakuwa na mwalimu mwingine kinyume cha mtume, umepotea. Wallahi umepotea ndugu yangu Muislamu. Hakuna atakaye kuchapia njia ya kukuongoza namna ya kulea watoto, namna ya kujilea, namna ya kufanya kazi, namna ya kuabudu. Hakuna atakayekuelekeza zaidi ya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka chukua fundisho hili kisha litazame. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Adabani rabbi, ameniadabisha Mola wangu. Mola wangu ameniadabisha, amenipa malezi yaliyokuwa bora, amenipa maisha yaliyokuwa bora, namna ya kuishi na wakubwa na wadogo na wazito, namna ya kuishi, namna ya kuishi, namna ya kuabudu, namna ya kuzungumza. Adabani rabbi, Allah tabaraka wa taala kaniadabisha nitakapokuwa ndani ya jamii, namna ya kusema maneno ya faida na yasiyokuwa na faida. Nitakapokuwa na mkubwa, namna ya kujishika. Nitakapokuwa na familia yangu, namna ya kuwa nayo kazini, namna ya kufanya kazi. Adabani rabbi, ameniadabisha Allah. Fa ahsana taadibi, maadabisho yaliyokuwa mazuri, maadabisho ambayo kila aliyoniona alivutiwa kunifuata mimi kwa sababu ya yale maadabisho niliyokuwa nayo. Na wallahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alifundishwa, akatambua, akaelewa, akafahamu kiasi ya kwamba Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe baada ya kumfunza na kushika mtume na tabia zake, Allah akamsifu ndani ya Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad, wewe una tabia njema, wewe una tabia nzuri. Walau kunta, japo kama wewe Muhammad ungelikuwa na tabia mbaya, ukawa na tabia ya ukakamavu, ukawa na tabia ya jeuri na ukaidi, watu wote wangekukimbia, wasingelikuwa na wewe.
Hapa nataka upate fundisho. Kwa nini leo watu wanatukimbia? Wanatukimbia sababu ya tabia zetu. Unaishi na mfanyakazi miaka 3 haslimu. Unafanya kazi na asiyokuwa Muislamu haslimu. Unakaa ndani ya mji miaka 3 mpaka unahama, hakuna uliyemsilimisha. Tatizo nini? Tabia. Tatizo nini? Adabu. Tatizo nini? Heshima. Tatizo nini? Utaratibu wa kuishi. Muislamu unafanya kazi miaka 5, miaka 6, unatumika na makafiri, haujamsilimisha hata umoja. Mtukanaji wewe, msengenyaji wewe, mkaidi wewe, mjeuri wewe, mwizi wewe, mchonganishi wewe, mwenye tabia mbaya wewe, mke wa mtu unabana, binti ya mtu unakamata, vya mtu unachukua. Siku gani jirani yako atavutiwa kuwa Muislamu? Siku gani mtu atakutazama? Sura zetu tulizokuwa nazo, sura zinafanana uabunwasu abunwasu, ujanja ujanja, utapeli utapeli, mpaka mtu anakutazama na kuogopa kwa sura uliyokuwa nayo, kwa maneno unayoyasema. Ndugu yangu Muislamu, Allah tabaraka wa taala anatoa tazkia ya Mtume Muhammad. Kama wewe ungekuwa na tabia mbaya, ukawa mjeuri, ukawa mkaidi, ukawa mkorofi, watu wote wangekukimbia. Lakini walipokukuta una tabia nzuri, una mwenendo mzuri, una sifa njema, ndiyo maana watu walikufuata na maswahaba wakakufuata, wakafuata tabia yako na mwenendo wako. Matunda walioyatoa, hawakulingania dini kama tunavyolingania dini leo. Ndugu yangu Muislamu, leo tunalingania dini kwa maneno, wenzetu wamelingania dini kwa vitendo. Hii ndiyo tofauti. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na watuma kalinganieni dini. Unadhani walikuwa wanatoa aya nyingi? Unadhani walikuwa wanaenda na vitabu vingi? Wenyewe walikwenda na neno limoja, fakunu ka amthalina, kuweni mfano wetu. Sasa yule anayeambiwa kuweni mfano wetu, wanamtazama sasa yule anayewaambia tufuateni, wanatazama kusema kwake, wanatazama tabia zake, wanatazama kazi zake, wanatazama maisha yake, wanatazama kusaidiana, wanaona hakuna dini, huyu ndo anayefaa kufuata, wanamfuata. Mtu anatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Leo nani tunamsilimisha kwa tabia? Nani tunayemsilimisha kwa tabia? Nani tunayemsilimisha? Mke na mume wanaishi ndani ya mtaa usiokuwa wa Waislamu. Kuishi kwao, kusema kwao, kuzungumza kwao, kutembea kwao kuna wafanya majirani wanakuwa Waislamu bila kuambia maneno. Lakini mtihani inafikia leo Muislamu anakatiwa kesi na asiyokuwa Muislamu, matusi yao, kelele zao, mpaka wasiokuwa Waislamu wanafika kuambia nyinyi hamna viongozi, nyinyi hamna sheria, mnatuvunja masikio. Sijui kwamba mnanielewa, inshallah mtanielewa. Ndugu yangu Muislamu, hii ni tabia ya Mtume. Bimaana Uislamu ni tabia njema, Uislamu ni heshima, Uislamu ni nidhamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, waliyeshindwa kumuelewa walikuwa na mambo mengi sana. Siku moja Mtume akajitambulisha mbele za Waislamu, mbele za maswahaba, akajitambulisha mbele yako. Rasulullah akasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, Kama mnataka kujua lengo la mimi kutumwa, na kama mnataka mnielewe mimi Muhammad, nieleweni hivi. Kama mnaniona mimi, lengo la kutumwa na Allah, lengo la kupewa risala, lengo la kupewa Uislamu, nimetumwa na Allah nije kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Nimeletwa duniani nije kuwafunza watu tabia njema. Ndiyo maana Mtume alipokuja alimfunza mwanaume na mwanamke namna ya kuishi. Mke amheshimu mume, mume amheshimu mkewe, mfanyakazi amheshimu anayemfanyia kazi, mtawala amheshimu mtawaliwa, mfanyabiashara amheshimu mteja wake, na mteja amheshimu mfanyabiashara wake, kwa kuwa maisha ni kusaidiana. Lakini tulipokosa adabu, mwanaume anaweza akapikiwa chakula na mkewe akala mpaka kikamalizika, akakosa kusema aksanti mke wangu kwa kupika chakula kizuri. Heshima, dalili ya kuonesha alielelewa na baba na mama. Asanti, samahani. Mwanamke leo anahudumiwa na mumewe, anashindwa kutoa ndani ya kinywa asanti mume wangu kwa kunihudumia. Anashindwa, ishara ya kuonesha kwamba hakulelewa na baba, hakulelewa na mama. Watoto barabarani, shekhe msikitini anasimama anakunja ngumi, anawaambia msinizowei kwa sababu nyinyi hamnijui, tunaweza tukazianza sasa hivi. Ishara ya kuonesha hakulelewa na baba na mama, kwa sababu pale msikitini alipokuwa kuna watu waliokuwa sawa na baba yake na mama yake. Ishara leo ya maduati, unamkuta shekha na watunga vidole maamuma kama vile nyinyi Waislamu hamsikii. Ishara ya kuonesha kwamba hakulelewa, kwa sababu pale anayewadunga vidole kuna wale wako sawa na baba yake, wako sawa na mama yake, hata mazungumzo hajaelewa. Ndugu yangu Muislamu, adabu na heshima. Kwa hivyo Uislamu ni adabu. Mtume alikuja kufundisha adabu na heshima, alikuja kufundisha nidhamu. Na sisi Waislamu, baada ya kwamba Mtume alitumwa ili akamilishe tabia njema, Allah tabaraka wa taala akatuwekea sheria ya kumfuata huyo mtume. Sheria ya kwanza, kwa kuwa ameelimishwa na Allah akaelimika, alifundishwa tabia njema akaelimika. Kwa kuwa Allah amemsifu ana tabia njema, kwa kuwa Allah ameonesha sababu ya mtume kufuatwa ni kwa sababu siyo mkaidi, siyo mjeuri, hana kiburi, hana mambo ya utapeli na ujanja ujanja. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Ahzab akatufahamisha sote Waislamu, akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waislamu nyote hivi sasa mmekwisha wekewa kiigizo kiliokuwa kizuri kwa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa kijana. Vijana tazameni alivyoishi Mtume. Subhanallah. Mtume ameoa, tazameni alivyoishi na wake zake. Mtume alikuwa alizaa, tazameni alivyoishi na watoto. Mtume alikuwa na majirani, tazameni alivyoishi na majirani. Ndiyo maana tumeambiwa tusome mwenendo wa Mtume, tujifananishe naye. Tusipojifananisha naye hatutopatia kunako Uislamu. Yeye ndiye mwalimu, na lazima mwalimu awe na tabia. Na wewe hapa duniani uko mwalimu, lazima uwe na tabia zilizokuwa nzuri na mwenendo uliokuwa mzuri. Ndugu zangu Waislamu, heshima na adabu na nidhamu Ndiyo Uislamu. Watu wazuri waliwahi kuzungumza wakasema, elimu isiyokuwa na adabu na heshima, umri usiokuwa na adabu na heshima, ibada isiyokuwa na adabu na heshima imefananishwa na chakula kizuri kilichopikwa, mpikaji akasahau kuweka chumvi, alafu akawaalika watu kuja kuwaonesha ustadi wake wa kupika. Kila waliokula, kila mmoja alikunja sura. Tumwombe Allah tujalie atuweke miongoni mwa watu wazuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tumwombe msamaha Allah atuweke miongoni mwa watu wenye kusikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepuka nayo.
ألم تر إلى الذين يزعمون أن.